Habarini wana Dodoma, habarini wa Tanzania. Leo hapa niko na Dr. Issa ambaye tuko naye hapa Deka Polyclinic Dodoma. Ni furaha na bahati kwa wana Dodoma kuwa tunaye Daktari Issa ambaye ni daktari mzuri sana, yuko hapa Dodoma hapa. Ukikutana naye kwa kweli hautajutia, hautajutia kwa sababu anaelewa misingi ya kimatibabu na anazingatia kwa umakini kabisa dhana ya kwamba ili utibiwe ni lazima daktari amsikilize mgonjwa kikamilifu, ni lazima daktari afanye vipimo kikamilifu. Kama haupimwi usitibiwe, kama hakusikilizi usitibiwe. Daktari, karibu sana.
Kwa majina naitwa Dr. Issa, napatikana Deka Polyclinic. Leo nataka kuwakumbusha ndugu zangu wananchi kwamba taaluma ya daktari tunayo sisi wanadamu kama walivyo client wetu, wagonjwa wetu, wateja wetu, sote ni binadamu. Hivyo basi haina maana yoyote ya daktari kujiona si binadamu na kukutreat kama sio binadamu mwenzako. Kwa hivyo ukienda katika kituo cha afya kupata matibabu hospitali, ni muhimu kumuona daktari kama binadamu mwenzako, uwe na amani naye. Na nawaasa madaktari wenzangu kuwahudumia wateja wetu, kuwahudumia wagonjwa wetu, client wetu kama binadamu wenzetu. Tuwasikilize matatizo yao, sio tu maradhi, watu wana matatizo mengi sana. Kwa hiyo tuwasikilize, vipimo viko vingi sana, na usikubali kufanyiwa matibabu kabla ya kupima kujua tatizo lako. Ni muhimu sana kupima. Hii kutibiwa hata kwa waganga wanatibu, lakini vipimo ndo vitu vinavyotofautisha taaluma yetu na taaluma zingine za mitishamba na sehemu zingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanyiwa vipimo, na ukifanya vipimo utayajua hata yaliyofichikana. Hivyo basi utapata matibabu sahihi, hata kama hutopata matibabu lakini utaijua shida yako. Kwa hiyo ni bora ugharamikie kupima kuliko kununua dawa usiyojua inakutibu nini. Hii itafanya vizuri katika kuboresha afya zetu, kuondoa usugu wa matatizo, sawa, na kutengeneza kizazi chenye afya nzuri. Karibuni sana Deka Polyclinic kwa huduma bora Dodoma.
Swadakta.